Mbili kutoka eneo bunge la Keiyo Kaskazini, kaunti ya Elgyo Marakwet wamenufaika na miche ya parachichi kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo. Wakulima hao wamesema mradi huu utawasaidia wengi wa wakazi wa hapa kwa njia moja au nyingine. Tupate taarifa hiyo.
Kama njia moja ya kuboresha maisha ya wakazi wa eneo la Elgyo Marakwet, serikali ya kaunti imechukua hatua kubwa ya kuwapa miche ya miparachichi zaidi ya 20,000, kwa mujibu wa waziri wa Wizara ya Maji na Mazingira wa kaunti hiyo, Jason Lagat.
We will be taking our conservation matter seriously and we will not relent in ensuring that Elgyo Marakwet is back to its lost glory of going back to position 2 nationally and even position 1.
Aidha, Lagat amebainisha kuwa mimea hii ya parachichi itaboresha zaidi maisha ya wakazi wa eneo hili ambao tayari wako na mashamba bora zaidi ya kilimo hiki na mazingira bora ya ukulima ya miparachichi, kando na mimea hiyo kusaidia kuhifadhi mazingira.
And the reason why we did avocado today is because of the weather conditions of Kamariny Ward favors avocado, and that is the reason why we decided to do avocado here.
Baada ya kupokea mafunzo maalum ya ukulima wa miparachichi na kama njia moja ya kusaidia mazingira ambayo yameathiriwa pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi, wakazi wa eneo hilo wameahidi kuboresha kilimo cha mmea huu kwani kitakuwa na manufaa makubwa katika siku zijazo.
Manufaa ya avocado yenye tunaenda kupokea wakati huu ni kwamba hizi inatusaidia sana kwa mambo ya economy, uchumi, kwa vile ni vitu yenye siko tunaweza panda kwa vile tuko mashamba ni available na mambo ya weather ni safi, tutaweza panda na tutakusaidia in future.
Tuliweza kupata mafunzo maalum na wametuambia ya kwamba baada ya miaka 3 tunaweza kupata manufaa kutokana na avocado.
Huwa mimi mwenyewe napandanga mahindi kila mwaka, ambaye ni imekuwa tu ni kawaida, lakini siku hii ya leo nafurahi kwa sababu tumepewa avocado ili itakuwa mabadiliko kwangu.
Weri Mukimani, Look Up TV.